Leo tuko na msanii kutokea lebo ya WCB na kwa siku ya leo nitakuzungumzia historia fupi ya maisha ya mrembo Zuhura Othman Sudi, na kwa lebo ya WCB ambapo iliweza kumtambulisha mwaka 2018, na nikianza na hivi kwamba kwanza tarehe ya kuzaliwa kwa bidada Zuhura Othman Sudi almaarufu kama Zuchu, na kiuhalisia ni kwamba Zuchu bwana alizaliwa mwaka 1993 mwezi wa 11 tarehe 22, na hapo kiuhalisia ilikuwa ni sehemu kubwa kabisa ya Zuhura kuweza kumtengenezea ile airtime katika lebo ya WCB. Na kiuhalisia Zuchu bwana alizaliwa Zanzibar na sehemu iliyojulikana kama Kwahani, na alizaliwa katika hospitali almaarufu kwa jina Mnazi Mmoja iliyoko Zanzibar. Zuchu amesomea Zanzibar kuanzia chekechea mpaka akamaliza shule ya upili, na hapo baada ya kumaliza shule ya upili Zuchu alisafiri hadi India kwa masomo zaidi. Huko ndipo alijiunga na chuo kikuu huku akijiingiza kwa masomo ya uchumi na biashara. Kwenye chuo kikuu alisomea masomo kama vile commerce, economy na computer science, na hapo alifanikiwa kupata shahada ya advanced diploma. Ndipo akarudi nyumbani Zanzibar akiwa bado mdogo. Zuchu alitaka kuwa mwanasheria ila mama yake hakupenda, kwani kazi hiyo aliichukulia kama kazi ya laana tupu kama unavyojua. Hii ni kwa sababu kuna wakati wanasheria wanatetea watu hata kama wamefanya vitendo viovyo. Kwa hivyo ilikuwa ni sehemu kabisa ambayo pia mama yake mzazi hakuipenda sana, na kama hapo unavyoweza kuelewa kabisa kwamba Zuchu hakuanza kupenda mziki juzi wala jana, kwa sababu pindi alipokuwa akipelekwa shule wazazi wake walimwomba mwalimu wake asije akamruhusu Zuchu bwana ajiunge na kwaya ama vikundi vya mziki ama pia zile siku za talent show. Walimuomba sana mwalimu kwa sababu alikuwa anajua pindi yani tu wangemuingiza Zuchu katika masuala kama hapo, kwa sababu tokea mdogo alikuwa akipenda maisha hayo pia ya mziki. Na wakati pia Zuchu akiwa mdogo, ambaye ni Zuhura Othman Sudi, hakuweza kupata muda na mama yake Hadija Kopa, kama unavyojua pia zile ratiba za mwanamuziki, hivyo mara nyingi alikuwa kazini mjini akiwa anapambana na show mbalimbali za taarab. Zuchu ametoka kwenye familia ya wanamuziki akiwemo baba yake, kaka yake ambaye pia ni Omar Kopa, lakini pia na mama yake mzazi. Na kuwa mtoto wa Hadija Kopa kulitatiza sana maisha ya Zuchu. Kama unavyojua, akiwa shuleni watu wanadhania kabisa kwamba angekuwa shangingi. Hii ni kwa sababu na ilikuwa ni kwa maana mama yake alivyokuwa msanii wa mziki wa taarabu, na Uswahilini walichukulia mziki wa aina ya taarabu ni kama mziki wa Waswahili wa kishangingi. Vile vile mama yake Zuchu alikuwa mara nyingi sana hapatikani nyumbani kama unavyojua ratiba, na hata kaka yake Zuchu Omar Kopa ndiye alikuwa kama mlezi wa Zuchu. Wawili hawa walikuwa na ukaribu sana na walipendana sana. Siku Omar Kopa alipoaga dunia, na hapo ilibidi Zuchu asijulishwe pindi alipokuwa shule, na mpaka walipofanikiwa kumzika Omar Kopa, hapo pia Zuchu ndo akajulishwa kwamba tayari wameshamzika. Na kama unavyojua kifo cha kakake kilimtatiza sana mpaka leo hii. Kama unavyojua Zuchu hawezi kusikiliza nyimbo za kakake hata akihojiwa kwenye Wasafi TV na hata katika media tofauti tofauti, alikuwa akisema kabisa kwamba yani hata kama akipatana na mtu na akaona kabisa huyo mtu labda anasikiliza nyimbo za Omar Kopa, basi huwa anamwambia azime, kwa sababu pia huwa inamkumbusha sana pia kifo cha kaka yake akilitokea akiwa bado yuko darasa la tano, na mpaka leo hii bado naambia Omar Kopa ambaye pia imeendelea kuwa ni sehemu pia ya maisha kwa mdogo wake, na kwa sababu pia bado kumbukumbu zipo mpaka leo hii. Na unaambiwa katika jambo pia ambalo liliendelea pia kumtatiza sana binti Zuhura Othman Sudi, unaambiwa anakumbuka kuna muda alitamani sana pia aweze kuwa na ukaribu mkubwa pia na baba yake, lakini kutokana pia na kazi ya baba yake ambaye ilikuwa ni polisi, pia ilikuwa inamfanya pia itengeneze ratiba ngumu katika maisha ya Zuchu. Hivyo kuna wakati kabisa kwamba anatamani ukaribu wa baba yake, lakini kulingana pia na maisha ambayo pia inaonekana kabisa kwamba ni tayari huku mama ni msanii, huku pia baba ni polisi, hivyo ratiba pia zimekuwa ni ngumu kabisa kwa Zuchu kuweza kupata malezi mazuri kwa wazazi wake wote wawili. Na unaambiwa kipindi ambako pia Zuhura alipokuwa India, bado nafasi yake ya kupenda mziki katika moyo wake iliendelea kuishi hata alipomaliza chuo na kurejea Tanzania, na kama kawaida maisha yake yakaendelea.
Na kuna siku ambapo pia kama unavyojua kwa Mama Khadija Omar Kopa na ile nyimbo ambayo iliweza kutrendi sana ya Nasema Nawe, ambapo aliweza kufanya pia na Diamond Platnumz, kulikuwa na ukaribu ambao tayari Mama Khadija Omar Kopa alikuwa tayari kashautengeneza na Nasib Abduli, hivyo ilikuwa ni rahisi sana pia kwa Mama Khadija Omar Kopa kuweza kumshawishi Diamond kuweza kumwambia kwamba yeye ana mtoto wake, lakini mtoto wake anapenda sana mziki, na hivyo ingekuwa ni rahisi kabisa kwa yeye pia kuweza kumsaini katika lebo ya WCB. Na unaambiwa kwa kipindi hicho ilikuwa ni mnamo 2016, kwa sababu unaambiwa kwa historia zaidi ni kwamba Zuchu alikaa katika lebo ya WCB almost zaidi ya miaka 3 akiwa amesugua benchi, na yote kwa yote sio kwamba alikuwa akutana na Diamond, ila alikuwa anakutana naye, ila kwamba ule uvumilivu ambao Diamond alikuwa anautengeneza, jitihada, nia, lakini pia na ubora katika falsafa pia ya sanaa yake alikuwa anaitengeneza vizuri kabisa mpaka kafikia wakati 2017 kuelekea mwishoni, unaambiwa kabisa hapo Diamond ni kana kwamba akaonekana kama ameshawishika na kipaji cha Zuhura Othman Sudi, ndipo unaambiwa ikawa ni nafasi pekee kabisa ya Diamond kuanza kumtengenezea nafasi, lakini pia kuweza kumpa Zuchu mabiti ili mradi aweze pia kufanya nafasi ya kupiga naye kolabo. Na hapo pia unaambiwa Liza ambaye ni official producer wa WCB hapo akapata nafasi ya kurekodi pia nyimbo na Zuchu. Na kama pia unakumbuka katika nyimbo ya Superwoman ambapo pia Zuchu pia aliweza kuonekana, ilikuwa ni kama pia sehemu na project ambayo pia Diamond aliweza kuomba pia Zuhura aweze kuonekana mule, ili mradi pia aweze kuona pia sound, lakini pia aangalie pia jitihada na ubora wa msanii huyu ambaye kabla hajamsaini, lakini pia alikuwa anaangalia mambo mengi sana, na hata takriban kwa ile miaka ambayo alikuwa akimsubirisha ilikuwa ni sehemu rasmi kabisa kuweza kumpima uwezo na ubora ambao alikuwa nao binti Zuhura Othman Sudi. Na yote kwa yote nisikuchoshe kabisa, lakini kwa siku ya leo nilikuwa na short information kuhusiana na mrembo Zuhura Othman Sudi kabla hajawa Zuchu kama Zuchu katika lebo ya WCB. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment and this is how we do.